Sasa basi, naomba kusanya kilicho chako na uondoke.
Baba, mimi
Nimesema kusanya kilicho chako, ondoka, toka nje. Chukua nguo zako utoke, sitaki maelezo.
baba kweli leo hii.
Boniface, nisikilize. Ondoka ndani ya nyumba yangu. Chukua nguo zako toka.
Aya, sawa baba. Laiti
No, hurry up. Bwana yeye unanipotezea muda. Hebu toka hapa nje nani? Toka nje haraka sana. Toka. Tena nikwambie, marufuku kukanyaga katika nyumba hii. Marufuku ni kama mzazi wako tu. Opportunity hii ukiwa na shida mimi nipigie simu. Marufuku kukanyaga. Toka. Toka. Mtoto mshenzi kabisa huyu. Yaani kumbeba kote.
Hisia za mapenzi kamwe hazilazimishwi. Nina force ila siwezi, moyo maumivu na ugulia, peke yangu mi siwezi. Mola nipe ujasiri, cha moyo wangu kipenzi, mavumbini alisharejea. Leo ndugu wanaforce mimi nipendane na fulani, kwa nini wakati hayupo mwangu moyoni naumia jamaa. Haki yangu mimi ipo wapi? Haki yangu nitaipata wapi? Haki yangu jamani, ndo nikosa tamani. Haki yangu mimi ipo wapi? Haki yangu nitaipata wapi? Haki yangu jamani, naikosa tamani.
Halo. Habari za wakati huu? Nzuri. Nilikuwa naomba kujua utendaji wa kazi ya leo umeendaje? Na mkupata changamoto zozote zile? Basi sawa vizuri. Nafikiri tutakutana kesho asubuhi.
Rudi.
Karibu. Ngoja kidogo. Karibu.
Kaka kwema?
Kwema.
Samani kaka, nilikuwa naulizia kama kuntapata chumba hapa cha kupanga.
Unatafuta chumba cha kupanga usiku huu? Kwa jinsi dunia sasa ilivyojawa na machafuko, unafikiri nani atakuamini kirahisi hivyo?
Nilikuwa naomba tu nisaidie kama kitakuwepo kakangu.
Kwani kijana, wewe unaitwa nani? Na ni mkazi wa wapi?
Mi naitwa Bonifasi, natokea Mwanza na hapa Moshi mimi sio mwenyeji kabisa, maana kuna mtu aliniahidi kwamba nikija huku atanitafutia kazi, Lakini hadi sasa hivi namba yake namtafuta kwenye simu hapatikani kabisa. Hivyo nilikuwa nakuomba sana kakangu nisaidie.
Kwa nini usiende guest? Maana inaonekana pesa unayo.
Ndio maana mwanzo nilikwambia kuwa kuna mtu aliniambia huku nije nitapata kazi. Kwa pesa yote nimetumia kwenye nauli kwa ajili ya usafiri. Sasa sina pesa yote hata ya kwenda guest.
Je, hicho chumba utakilipa na nini kama huna pesa?
Kakangu, kama imeshindikana basi tu. Aya, bye.
Okay, haina shida. Ah, kwa kijana, hebu njoo. Umesema kwamba nyumbani ni Mwanza. Je, ni Mwanza sehemu gani?
Natokea wilaya ya Magu, kijiji cha Nyaruhande.
Oh, natokea Magu, kijiji cha Nyaruhande.
Ndiyo kaka.
Okay. Basi mi naomba nikupatie hifadhi ya siku moja.
Asante sana kaka, nashukuru.
Karibu.
Alex mume wangu,
Mke wangu.
umefikiria mara mbili mbili kweli kitendo ulichokifanya? Yaani unamkaribisha mtu humu ndani, humfahamu, hujui anapotoka, hujui anapokwenda. Je, kama ni jambazi?
Mke wangu Grace, tambua ya kwamba yule ni binadamu kama sisi, na ukimwangalia yule kijana inaonekana na changamoto nyingi sana. Hivyo nimeona sio mbaya tukimpa hifadhi ya siku moja, lakini hivyo baadaye ataondoka.
Endelea na hizo huruma zako, ila ipo siku kitakuponza na usinitafute.
Hapa nimetoka hospitali kumcheki mchizi wetu Vincent. Da! Inasemekana kapewa sumu.
Kumbe ni sumu?
Ndio.
Kudadeki. It's so sad. Vipi lakini hali yake kwa sasa anaendeleaje?
Hali yake kwa sasa sio mbaya sana, kwa sababu mama yake alimwaisha hospitali akapewa huduma ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi yuko fresh.
Lakini haujasikia labda anawezekana kuruhusiwa kwa muda gani ndani ya siku mitatu? Maana si unaelewa mwanangu, sielewi ramani huku mtaani, na ukizingatia yeye ndo anayetuweka hapa mjini.
Inawezekana akaruhusiwa leo ama kesho, kwa sababu hali yake sio mbaya sana.
Sema nini mwanangu? Kuna ishu moja inanikata steam kinyama yani.
Ishu gani hiyo?
Ni kuhusu Melissa. Nilikuwa nazungumza naye nikamwelezea mada za mshikaji Vincent huwa yuko hospitali na ana hali mbaya sana. Huwezi amini, dem kanitolea nje, kanikataa, kamkataa mshikaji mbele yangu, anasema ni hamuelewi na wala hataki kusikia hizo habari.
Hilo halina shida, tutalifanyia kazi, ukizingatia Vincent anamuelewa sana Melissa, na sisi kama kampani yake lazima tuhakikishe amempata. Kwa sasa ngoja kwanza nishuke maskani, alafu baadaye takupigia simu.
Una uhakika mwanangu simu zitaita?
Usiwaze.
Ndio maana nakukubali sana mwanangu.
Kiufupi kaka, changamoto zangu ndo hizo.
Ila samanini sana kwa kuwadanganya jana kuwa mimi natokea Mwanza, na nilifanya hivyo ili niweze tu kupata msaada kiurahisi zaidi. Na pia nashukuru sana kwa kunipa hifadhi ya muda.
Da, pole sana. Sikujua kama umepitia changamoto nyingi kiasi hicho. Na kwa upande wangu mimi ilikuwa ni ngumu sana kukuamini. Yote ni kutokana na muda uliofika hapa, maana ilikuwa ni usiku sana. Ukizingatia dunia sasa imejawa na machafuko mengi mno. Anyway, mke wangu, bila shaka umemsikia mgeni. Mimi nilikuwa naomba tumpe hifadhi kwa siku kadhaa hizi, ili akijipata basi ataondoka.
Mi nakubaliana na wewe mume wangu, aendelee tu kukaa mpaka pale mambo yake yatakapokuwa sawa. Na Shem, karibu na ujisikie upo nyumbani.
Asante sana Shem.
Hivi ulisema unaitwa nani kweli?
Mi naitwa Bonifasi.
Bonifasi, karibu sana, na utatumia chumba chako kile kile ulichotumia jana.
Asante sana kaka.
Mume wangu, basi ngoja mimi nikaangalia utaratibu wa chakula.
Naam mke wangu. Sawa mke wangu, haina shida. Karibu sana mdogo wangu.
Kaka, mi nashukuru sana kwa msaada wako, maana kweli kwa dunia ya sasa ni wachache sana ambao wanaweza katoa msaada na wakamwamini mtu kwa urahisi kama ulivyoniamini wewe.
Sitaki kuniambia kwamba Noreen ndo amekwambia maneno yote haya.
Yeah, Noreen ndo ameniambia hivyo, lakini yote hayo uliyataka mwenyewe, kwa sababu mimi nilikufuata wewe nikakuelezea hisia zangu, lakini nashangaa umeenda kuyatoa kwa rafiki yako, lakini huyo huyo rafiki yako anakuja na maneno ya kunitaka mimi.
Sikutegemea kama Noreen ana akili za kijinga kiasi hiki. Yaani nilimwamini kama rafiki yangu, nikamwambia maneno yangu, nikamwambia kila kitu changu.
Tina, mi kitu ambacho kilikuwa kimenileta ni hicho tu, lakini kaa ukijua mimi nakupenda sana, na ukiacha ukaka na dada, nilikuwa natamani siku moja uwe mke wangu, kwa sababu sina mwanamke mwingine zaidi yako ambaye nampenda kuzidi wewe. Ila kama ukitaka nafasi yako ichukuliwe na Noreen ni sawa, ila utakuwa umeniumiza sana moyo wangu, kwa sababu nakupenda. Uwe na wakati mwema.
Mume wangu, mume wangu, nahitaji haki yangu ya ndoa.
Mke wangu, haki yako ya ndoa si nimetoka kukupatia sasa hivi?
Mume wangu, yaani choo kimoja tu, tena dakika 2.
Mke wangu, nakuomba uthamini hicho kimoja, maana kuna wengine hata hicho kimoja wakipati.
Mume wangu, usinifanyie hivyo bwana.
Mke wangu, hivyo ambavyo unavyohitaji haki yako ya tendo la ndoa, hata mimi nahitaji haki yangu ya kupumzika.
Samahani kaka. Samahani kaka, nilikuwa naomba basi kama huko kazini kwako kutakuwa na nafasi unitengenezee na mimi mazingira ya kupata kazi, maana kukaa humu ndani naboeka sana kakangu.
Umeongea vizuri sana mdogo wangu, lakini kwa aina ya kazi ninazozifanya mimi ni ngumu sana, hivyo sidhani kama utaziweza.
Hapana kaka, mimi ni mwanaume, nitapambana tu kwa kazi yoyote ile naweza nikafanya.
Mume wangu.
Naam mke wangu.
Samahani, nimesikia mazungumzo yenu na Shem, lakini mimi nilikuwa na wazo. Unataka kumpeleka kazini hali ya kuwa bado ni mgeni. Kwa nini asipumzike kwanza, alafu kwa siku za mbele muweze kuongozana kwenda kazini?
Umeongea vizuri sana mke wangu. Mdogo wangu, bila shaka umesikia maneno ya shemeji yako. Kulingana na changamoto ulizonazo, itapendeza kama utaendelea kubakia nyumbani kwa hizi siku kadhaa. Kwa siku nyingine nitakuchukua tuende wote kazini. Mke wangu, niwatakia asubuhi njema.
Kazi njema mume wangu.
Haina shida.
Shem, pumzika na ujisikie upo nyumbani.
Shem, Shem, kwani kuna nini?
Mguu Shem, nimeumia. Nimeumia Shem.
Basi sikia, jikaze basi nikupeleke hospitali utoke hapa nje.
Siwezi Shem, nimeumia mguu. Njoo nichukue tu. Shem, siwezi mimi. Mguu mimi. Mguu umeumia. Mguu wangu mimi. Oh, mama.
Shem, basi jikaze basi utoke hapa nje nikupeleke hospitali.
Siwezi, nimeumia sana. Ah. Nimeumia sana. Ah. Ah.
Haina utamu ila shubiri, nahisi kama mwenzangu kanibia akili.
Nikisema neno anajibu kikatili, nidai haki yangu kwa nguvu ndo nafikiri, au nini nyamaze, uovu ni ufanywe kuwa siri. Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu, nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu, nahitaji haki yangu, haki ya mali zangu, nahitaji haki yangu.